Siaba. Siaba bwana, tangu alivyoondoka hapa kwenda sokoni hajarudi, lakini mi wasiwasi wangu atakuwepo kwa shoga yake pale.
Utajiri una mambo mengi. Je, uko tayari kumtoa kafara mwanao? Utajiri una mambo mengi. Je, uko tayari kumtoa kafara mwanao? Nakuuliza, uko tayari kumtoa kafara mtoto wako?
Asikia kelele, kuna watu wanalia ndani, sauti za ajabu tena za kutisha, wengine wanalia na huku wanasikitika. Jamani, we chumba hicho.
2000 nimetumia nauli, nimepanda pikipiki.
Kwa hiyo hii ya nini?
Eh?
Hii ya nini?
Ndio hela? Kwani nini kitu gani? Si hela hiyo.
Yaani hela sawa, hela yani hela imepatikana patikana vipi?
Huko uliponiambia kwamba niende.
Ndiyo nakuuliza. Kwa nini umeletea hela?
Mimi nimefika pale kaniuliza kwamba hiyo biashara nataka kufanya na gharimu mtaji kiasi gani? Mimi nikamwambia shilingi 20,000.
Hivi mume wangu upo sawa kweli wewe? Kichwa chako kinafanya kweli kazi?
Eh?
Eh. Upo sawa?
Kwani naongelea kwenye kwapa au naongelea wapi? Si naongelea hapa.
Sikia nikwambie. Wewe mimi kwa yule mtu nimekuelekeza ukafanye nini?
Anielekeze mbinu za
Kwa mbili ndio hii hapa kupa hela. 20,000 kakupa. Sasa umekuja kunipa shilingi 8,000. Hiyo 20,000 nafanya biashara gani?
Hivi wife wewe uwezi ukabeba sufuria la miogo ukaanza kutangaza miogo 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 upate hela.
Kijana, njia unazopita sio sahihi.
Kivipi mzee wangu? Mbona una
Shh! Acha tamaa.
Napata mume wangu akisoki hivi mume wangu nimekutuma kwa ule mtu aende akakupe mbinu ya kufanya sisi hapa tuwe na maisha mazuri katika maisha yetu. Hiyo 20,000 kakupa itakusaidia nini?
Mtu ana masharti marefu yote yale, mimi nafuata kitu gani pale?
Kwa hizo ndefu na maana umeshindwa kuzifuatilia.
Hapana, masharti yake mengine mpaka yani anaweza kukugusa hata choo.
Choo?
Eh.
Kwa hiyo ina maana kushika choo wewe kinakushindia nini?
We, mimi masharti ya kuguswa choo sitaki.
Choo gani?
Choo gani choo gani cha kukaa?
Au umejenga hata choo, yani hata msingi wa choo unajua msingi wake unachimbaje?
Wewe hujui msingi wa choo, hujai kuona msingi wa choo?
Bwana mume wangu mimi sikuelewi.
Waifu, bora urizike na hali yako lakini kuliko kuguswa choo.
Bwana.
Ukiguswa choo kinabomoka.
Wewe hivi haya maisha unaelewa kweli haya? Umelizika nayo? Yaani kiukweli mume wangu mimi maisha siyawezi. Kama unataka tuendelee hivi mume wangu mimi basi siwezi haya maisha. Mimi wakuwa hivi mume wangu. Mimi pia natamani kuwa na maisha mazuri nionekane huko mtaani. Sasa mimi nakupa mbinu ya kwenda huko naenda unaniletea utopolo wako. Mimi mambo gani haya?
Haya, nakuuliza kitu. Hawa ambao unawaona ni mitume kama Musa na Ibrahimu walikuwa na magari, walikuwa na maisha mazuri.
Sasa ushasema mitume huko mume wangu mimi sitaki. Mimi nachotaka niwe tajiri. Sasa kama wewe hutaki basi niache mimi niende nikaongee naye na chochote ambacho atataka mimi nitampa.
Eh?
Wewe si umeshindwa?
Hem, rudi hapo kwenye chochote.
Chochote nitampa.
Kwa mimi lengo langu nataka nao siku moja nikaa nao kikao kimoja. Nile nao bata. Kwa mimi niko tayari kufuata masharti mzee wangu.
Utajiri una mambo mengi. Je, uko tayari kumtoa kafara mwanao?
We kijana, We kijana una tamaa sana wewe. Sasa tamaa yako hiyo itakuponza.
Sasa ndugu yangu, yote kwa yote ili swala wewe umechukua uamuzi gani?
Naam. Kaka Jaji, mimi nampenda sana mwanangu. Huo ndio ukweli. Nampenda sana mtoto wangu na sifikirii kufanya huo upuuzi. Yaani kila nikijaribu kufikiria napata majibu hapana.
Du, wewe unampenda sana mwanao eh? Na yule Siaba mdogo wako ambao umemtoa kafara kisa wewe tu upate huo uchawi. Kwa hiyo wewe yule ulikuwa umfikirii au kwa sababu ule Siaba wewe kumzaa. Sasa usiokijua ule uchizi ulioupata ule umetokana kutokana na laana za watu.
Lakini ndugu yangu, unajua labda nikwambie tu.
Hakuna cha ndugu. Hivyo ulivyovifanya huko, laana zote za watu ndo zimekusababisha wewe umekuja kupata ule uchizi. Kuhangaika kote nilipohangaika kufanya nini, yote ni wewe. Angalia sasa kilichokutokea. Mdogo wako Siaba umemtoa, uchawi hukuupata, yani hamna chochote ulichofaidika nacho. Mdogo wako Siaba umemtoa, uchawi hukuupata, yani hamna chochote ulichofaidika nacho.
Mume wangu, samahani, kuna kitu nilikuwa naomba tuongee.
Ongea na kusikiliza.
Mume wangu, mimi najua muda ule pale nilikukosea. Na pia kuna vitu nilikuwa naviongea pale mume wangu, najua nimekukwaza. Na hata huko nilipoenda nimefikiria njiani mume wangu, kweli nimekukosea. Na nimempigia mama simu pia nimemuelekeza. Pia ameona hivyo hivyo pia kwamba nimekosea. Mume wangu, naomba unisamehe, sintorudia tena.
Yaani waifu unaondoka yani kwa maneno tena maneno ya kishujaa unaniambia eti kwamba oh, akifanya kitu gani nampa chochote anachokitaka. Kweli lile neno lilinitouch, liliniuma. Ikafikia kipindi paka nikamkumbuka marehemu bibi yangu. Umeona? Moyo ukaanza kulia. Okay, sawa. Kwa sababu umegundua kitu ambacho umekosea, na mimi wage sinaga mambo ya kukaa na vitu moyoni. Mimi nimekusamehe.
Sawa mume wangu. Nashukuru kama utakuwa umenisamehe. Alafu mume wangu, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie kingine kizuri tu. Kuna njia nyingine ambayo nimeigundua.
Njia gani?
Ni kinjia kidogo dogo tu hivi. Ila mimi naamini Mungu atatujalia.
Kinjia kidogo kidogo.
Ndio.
Sasa kama utaniambia, si ndio uniambie sasa hivi tujue kabisa kama ni njia ya kuelekea kwa Mparange ama kwenda kwa Bikibonge. Mtu anakaa kabisa anafahamu, anajua ni njia gani.
Nitakwambia mume wangu, kwani una haraka gani? Wewe utafurahi mwenyewe.
Sasa basi, kama ulikuwa unajua hili swala ni siri, sio siri tena. Ukoo mzima wanalijua hili swala.
Lakini ndugu yangu, labda nikwambie mimi sijafanya siri. Yaani kwamba eti niwafiche, nifiche familia, nifiche watu, hapana. Mimi nilikuwa nafanya vitu kwa uwazi kabisa. Na hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kwamba mimi nilikuwa nakitaka kitu fulani. Mimi sijafanya siri. Kweli nakwambia kwenye hilo.
Sasa basi, huo umefanya siri au kufanya siri? Kipindi wewe unaumwa huo uchizi, wanakijiji ndo waliotupigia simu sisi kwa hilo tatizo lilokukuta, na sisi ndo tukafanya taratibu za kuja kukuchukua kule na kukuleta hapa mjini ili tuje kukuhangaikia katika kukutibia. Kuna siri gani hapa? Sasa ingetokea ungerudi huko kijijini na hicho kilichokuwa kinakutokea wewe, yani kijijini huko ungerudi, kilichokuwa kinakukuta wewe ni kifo.
Kifo.
Kwa sababu wanakijiji wana hasira na wewe kwa hayo mambo uliyoyafanya huko. Wana hasira vibaya mno. Ukijifanya unajua watakupoteza kwa tamaa zako. Wewe mtoto wa kiume una nguvu shababi, unakuwa na tamaa tamaa za kijingajinga. Kwa waganga, kwa waganga, kwa waganga nini? Tumia nguvu zako ulizopewa hizo. Angalia sasa mambo yote uliyoyafanya huko. Una amani sasa hivi. Huwezi kuishi kwa amani kwa ujinga wako huo. Bo! Shindwa kupambania maisha yako kwa haki, unaingia kwenye matamaa tamaa ya kijinga, mali haya kiko wapi? Ziko wapi hizo mali? Zaidi ya kujiwekea msururu wa kujikaribisha kifo chako.
Kaka Jaji, mimi nampenda sana mwanangu. Huo ndo ukweli. Nampenda sana mtoto wangu na sifikirii kufanya huo upuuzi. Yaani kila nikijaribu kufikiria napata majibu hapana.
Du, wewe unampenda sana mwanao eh? Na yule siaba mdogo wako ambao umemtoa kafara kisa wewe tu upate huo uchawi. Kwa hiyo wewe yule ulikuwa umfikirii au kwa sababu ule siaba wewe kumzaa.
Kutwa nzima moyo unasonona, unaniuma. Ah, ona mambo ya nyoki yanakata kona na ndugu tunagombana, inaniuma.
Kijana, huyu ndo mwanao, haujamuiba?
Mganga, nikwambie tu mzee wangu, mimi huyo sijamuiba wala nini. Huyo ni mwanangu kabisa. Tena mwanangu kabisa, sio mtoto wa hiari huyo. Huyu mama yake alinisusia. Mama yake kanisusia miaka 2 iliyopita. Mama yake kaenda Dubai huko kwenda kuosha vyombo, naenda kuwafulia Waarabu. Kwa mimi nikaona hapa kimfaacho mtu cha kwake. Mwanangu huyu huyu ndo utajiri huo huo. Kwa hapa nimemleta huyu kwa ajili ya hilo jambo, sijamuiba, ni mtoto wangu kabisa, kwa langu la kwanza hilo.
Kijana, kweli utajiri unautaka kweli, wewe uko nganganganga, utajiri sawa, umeupata. Sawa kijana. Kijana, hizi nguo ndio utajiri wako. Unatakiwa hizi nguo ukajiweke kwenye mtego
Sawa, nimekuelewa mzee wangu.
na uhakikishe kwenye iko chumba usiingize mwanamke wa aina yoyote. Utakapoingiza mwanamke, kitakachokukuta usirudi tena hapa kilingeni, sawa?
Mimi nitafanya hivyo kama nilivyokuambia. Mimi ndoto yangu kubwa ni nikae meza moja na kina Aliko Dangote, akina nani Diamond, akina nani hawa Mo Salah, Mo Dewji, nikae nao wote pamoja, tunakunywa kahawa au tunacheza draft. Hiyo ndo ndoto yangu. Kwa kupitia hilo swala mimi nitafanya hivyo, nitaweka nguo kwenye mchago na masharti nitayafuata.
Unaweza ukaenda.
Sawa.